Deni yangu ya dhambi Yesu ameilipa pale msalabani, sidaiwi kitu. Alisema mwenyewe yote yamekwisha. Kwa kupigwa kwa Yesu tumepata kupona. Deni yangu ya dhambi Yesu ameilipa pale msalabani.
Huku sio hivyo nini? Ile ile. Unakuta mtu nusu Mirinda, nusu Pepsi. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu tabia ile ngozi imekataa. Kwa hiyo pia kuna tabia ambazo zipo ndani ya Wakristo hazitoki, zinahitaji neema ya Mungu. Sema amen. Neema nini? Ya Mungu. Kwa hiyo tabia inakufanya ujulikane. Tabia inakufanya uheshimike, na tabia inafanya ukimbiwe. Si kuna watu wamekimbiwa? Eh? Ongea basi. Si kuna watu wamekimbiwa? Si kuna rafiki umemkimbia wewe? Ukasema huyu unaachana naye kwa sababu ya tabia yake ya mwendani. Halo? Sema amina. Tuendelee tu kufundisha kidogo, tuendelee. Tukaangalia kwa sema kwamba kuna mtu huinuliwa kwa tabia. Kwa hiyo tabia inaweza ikakuinua ukapanda viwango kwa tabia. Hii tabia nzuri inakuheshimisha, hii tabia mbaya inakushusha. Hata wachungaji unakuta mahali sema gani? Ah, ule mchungaji bana, ule mchungaji maneno mengi bana, ule mchungaji mbea bana, hata ukimpa pesa irudi. Kuna wachungaji matapeli kweli. Hata unanisikia kwa njia ya mtandao. Samahani kama ni mchungaji mtapeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kunakuta mtu sifa yako inajulikana kwa tabia. Sema basi Mungu wangu. Kwa tabia. Yaani huyu Daudi ni mzuri. Yaani Daudi, nasikia Daudi anasema yule mtoto yule.